Kwenye uzinduzi wa filamu mpya ya Irene Uwoya ambayo anaizindulia pale jijini Arusha, kuna baadhi ya celebrities ambao wametokea wengi sana kwa ajili ya kwenda kumsupport na kwenda kumtia support Irene Uwoya kupitia uzinduzi wa hii hapo filamu yake mpya kabisa ambayo ni filamu ya asili, ni filamu ambayo pia ina wahusu watu ama pia imechukua watu wa kabila la Kimasai ama uhalisia wake ni watu wa Kimasai. Sasa celebrities kibao wameweza kutokea kwenye uzinduzi wa filamu hiyo. Moja kati ya celebrity ambaye ametokea ni Elizabeth Michael, yani Lulu, ambaye pia na yeye alikuwa ni moja kati ya wale mastaa ambao wametokea. Lakini Lulu hakuwa peke yake, mwingine star mwingine aliyetokea pale ni mama yake na marehemu Steven Kanumba ambaye ni marehemu sasa hivi, alikuwa mwigizaji wa filamu hapa nchini Tanzania, ambapo mama yake Steven Kanumba na yeye pia ametokea pale. Sasa ule mtizamo na zile fikra za tofauti kabisa ambazo zilikuwa zimejengeka kwenye fikra za watu wengi na mioyo ya watu wengi kuhusiana pia na Lulu pamoja na mamake Steven Kanumba kwamba ni watu ambao hawana maelewano na ni watu ambao hawazungumzi chochote mpaka sasa hivi. Sasa imepita miaka 5 wao hawajazungumza. Kitu cha kushangaza ambacho kimewashangaza watu, the way ambavyo Lulu ameenda kumsalimia mama yake Kanumba, na walikuwa na bashasha kubwa kabisa, ambapo pia mwigizaji huyo Elizabeth Michael ni maarufu kama Lulu amekutana uso kwa uso na mama yake Kanumba. Kama nilivyokuambia, ni takriban miaka 5 imepita kuto kusalimiana wala kukutana sehemu nyingine yoyote ile pale. Flora Mtegoa ndiye mama yake Kanumba ambaye na yeye sasa hivi ni mwigizaji. Sasa kwenye uzinduzi huo Lulu amekutana na mama Kanumba na ameenda kumsalimia na amemsalimia vizuri kabisa na wamecheka. By the way, alikuwa ameanza kuingia Lulu akawakuta yeye amefika kwa kuchelewa kidogo, akawakuta watu tayari wengi wao wamefika, akaanza kuwasalimia, akamsalimia mmoja mmoja, lakini baadaye aliwasalimia kwa mbali wengine, alafu akaenda kusogea sehemu ambayo alikuwa amekaa mama yake Steven Kanumba, akaenda kumsalimia, akampa mkono, wakacheka, wakafurahi, akaenda zake sehemu, akachukua sahani, akarudi tena kwa mama yake Kanumba. Mwisho wa siku pia wakawa pia ni watu ambao wanatabasamu la kutosha kabisa. Kwa hiyo ile dhana ambayo watu wengi walikuwa wanaizungumza ama watu wengi ambao wamekuwa wakizungumza kwamba hawa watu sasa hivi kwamba hawa watu hawako vizuri, sasa ni dhana ambayo pia tunatakiwa tutemane nayo sasa hivi, na imeonyesha wazi mambo yote yamekwisha na hakuna lolote ambalo linaendelea kati ya mama yake Steven Kanumba pamoja na mwigizaji Elizabeth Michael, yani Lulu kama Lulu. Sasa nimeona watu kibao wameweza kupongeza hiyo hatua na wameweza kutoa maoni yao kuhusiana pia na hiki kitendo ambacho kimefanyika pale Arusha kwenye uzinduzi wa filamu hiyo ya Lulu. Kuna huyu anaitwa Nasha_Ngena, yeye ameandika huyo dada kumfurahia Eliza aliye sagika umma, hebu muoneni. Ni kama pia hajaeleweka kitu ambacho amekiandika, lakini pia nimeona Malaika 1955 ameandika kesho tusubiri interview na mama Kanumba akisema yani alivyonipa mkono mwili wote ukasisimka nikamkumbuka na Kanumba. Ndivyo ambavyo ameandika. Lakini pia nimeona Husna Kimo ameandika hawa wasanii ni wanafiki jamani, mwenzio anaingia unajifanya haumuoni, anakufuata ndio unashtuka eti du. Hivyo ndivyo ambavyo pia ameandika. Nafikiri pia kwa muda ambao alikuwa anaingia Lulu vile ambavyo alikuwa busy. Lakini Diana Piuza_official ameandika mtu afe na Freemason lawama apewe wengine. Ndivyo ambavyo pia ni mtazamo wake ameandika. Lakini pia Kids_school ameandika sijamuelewa huyo kaka anayemtekenya Lulu hapo anavyoingia, kwa kweli kuoa msanii ataka moyo. Unajua Lulu alivyokuwa anaingia kuna namna fulani pia kuna mshikaji akawa kama ameenda kumpokea alafu akawa kama amempa hagi kidogo hivi. Kwa hiyo huyu ndo anagusia hilo. Lakini pia huyu anaitwa Kwantarilo amesema huyo mwenye resa alikuwa hataki kusalimia si kwa mnuno huo, ila Lulu kamuwai. Ndivyo ambavyo pia ameandika. Lakini Mr. Madu ameandika mie sijaelewa unashikaje kiuno ya mke wa mumewe hivyo, alafu akaweka na emoji ya fire. Lakini pia huyu anaitwa nani? Glory Fokan ameandika sina roho mbaya, lakini wadada wengi hawamfurahii Lulu, wana wivu. Afu akaweka na emoji ya kulia. Nimeona comment pia ya Mwailubi Dominic ameandika sawa, sio muda ataanza kulia kudai kamkumbuka mwanae. Hivyo ndivyo ambavyo ameandika. Lakini pia kuna huyu anaitwa Moma ameandika tujifunze kuachilia mioyo yetu na kusamehe. Ndivyo ambavyo pia ameandika. Lakini pia Eliza Juliet ameandika huyu mama yani huwa hamuhurumiagi kijana wake. Asingelala mapema ingekuwa anaishi maisha mazuri, wala asingekuwa anaigiza tena. Unajua sijaelewa hapo ambapo ameandika kwamba hamuhurumiaji, lakini comment yake nadhani alikuwa anataka kumaanisha kwamba anavyoigiza sasa hivi kama mwanaye angekuwepo basi angekuwa haigizi, angekuwa anaendelea kula fedha tu za mtoto wake. Lakini pia Kamila Ibrahim ameweka emoji ya love afu akaandika wasanii waendelee hivi kwa kweli, sasa hivi wote wamekuwa na kusupport each other. Irene Oye, ndivyo ambavyo ameandika. Lakini pia The Golden Girl ameandika Lulu, mi na kupenda sababu wewe ni kafupi kama mimi. Do noma sana. Huyu anaitwa Msafiri underscore happy ameandika nimefurahi sana wasanii walivyoungana kumpa sapoti mwenzao. Hivyo ndivyo ambavyo ameandika. Lakini pia Kevin Mastori ameandika tumefurahi sana Lulu, jambo la hekima sana, safi sana, ndivyo ambavyo ameandika. Lakini kuna huyu anaitwa Mchwe ameandika Madha anavyoanza taratibu anameza kitu fulani hivi pia cha kilevi laini kabisa, hongera kwake. Nadhani pia kuna namna mama alikuwa anaonekana anashusha ulaji kidogo. Lakini pia kuna huyu ameandika umoja ni nguvu, yanaitwa Anne Lights, ndivyo ambavyo ameandika. Alafu pia nimeona comment ya BM Classic anaandika mama hana mbambamba, huku yupo kule yupo, ndivyo ambavyo pia ameandika na amemaliza kwa kucheka na emoji yake hiyo hapo pia ya kucheka. By the way, ni moja kati ya tukio ambalo pia limeteka hisia za watu wengi na wengi pia wameweza kutoa mtizamo wao wa tofauti na ile fikra za ambazo zilikuwa zinatembea kwenye mioyo ya watu na maakili za watu kwamba huenda Mama Lulu asije, Mama Kanumba asije kuongea tena na Lulu. Sasa imekuwa ni tofauti kabisa, na hii hapa ni moja kati ya kitu ambacho kimeenda viral sana baada ya haya yote pia kutokea pale Arusha kwenye uzinduzi wa filamu ya Irene Uwoya, ambapo Uwoya anazindua filamu yake itayarisha na anaizindulia pale Arusha, ambapo pia imekutanisha mastaa kibao. Unajua au mastaa ambao pia wamekutana hapo ndio hao mastaa ambao pia wanakwenda kuisupport na kutia support kubwa kabisa kwenye filamu hiyo hapo ya mtu mzima Irene Uwoya, na inaitwa Olema, ambapo maana halisi kabisa ya Olema inamaanisha kafara, ambayo ni filamu yake Irene Uwoya ya kwanza kabisa anaimiliki kama solo artist. Olema kama Olema inazinduliwa na inasubiriwa kwa hamu kubwa kabisa sokoni na watazamaji ama wapenzi wa Bongo Movie. Sisi wote tunaisubiri Olema kwa hamu kubwa kabisa, lakini pia kilichoonekana ni pisi tu ambayo imeendelea kati ya Mama Kanumba pamoja na Elizabeth Michael, yani Lulu. Mimi naitwa Mshomari Toto.